Rafiki wa Kanumba, ndugu wa karibu na nini, kwa uvumilivu mliouonyesha kwa kipindi chote hichi na upole wote. Na kila mtu alikuwa anauliza kesi vipi, kesi vipi, kumbe ilikuwa bado ipo. Naishukuru mahakama, kwanza namshukuru Mungu, naishukuru mahakama, naishukuru serikali yangu, nashukuru na nyie wote mlioweza kuvumilia mpaka hii leo na mpaka hapa tuko hapa, tunamwambia sasa Steven Kanumba, pumzika kwa amani.
Kumbuka kwamba Kanumba alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mtu wa kupenda watu, na pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda kushauriwa na watu na aliishi na watu vizuri. Hukumu sawa imefanyika, lakini tayari huyu mama tukumbuke kwamba ni mama ambaye yupo na Kanumba tayari alikuwa ndio tegemezi. Na mama alikuwa ni mtu ambaye anamtegemea mtoto wake kwa ajili ya maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo ningeomba kwa namna moja ama nyingine, hata serikali ikisema labda hata ikakaa kidogo ikajaribu kuangalia hata mchango Kanumba, maanake Kanumba kaitangaza sana hii nchi, yaani hii nchi ya Tanzania, nchi nyingi sana duniani kama Marekani na wapi na wapi, kupitia kazi hizi ambazo alikuwa anafanya. Kwa hiyo hata serikali ingejaribu kuangalia hata jinsi gani ambavyo hata huyu mama kidogo ingemkumbuka katika utawala wake, ya kwamba huyu mama sasa hivi ni kwamba ni mtu ambaye anahitaji support.
Ninawashukuru wote walioweza kujumuika katika kwa kampani, katika movement zote zilizofanyika toka kesi inaanza na mpaka sasa tuko nao hapa, baadhi ya wasanii na nawashukuru wote sana walioweza kuungana nasi. Lakini pia naweza nikasema mama tuzidi kumwombea kwa sababu ni mtu ambaye yeye bado yupo moyoni, lakini pia na sisi kama familia, basi watu walio karibu nasi, wapendwa wetu, tuzidi kuombeana, lakini.